Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, uhali gani mtazamaji wa Wekeza Tanzania. Karibu tuwekeze, karibu tufahamu masuala mbalimbali ya uwekezaji yanayoendelea hapa nchini, ambayo ndio lengo kubwa la kipindi cha Wekeza Tanzania. Kuletea kipindi cha Wekeza Tanzania, mimi ni Vumilia Mwasha nikiwa naongozwa na mwongozaji wakati wote wa kipindi cha Wekeza Tanzania, Neligwa Muggitu. Leo mtazamaji wa Wekeza Tanzania tunakukaribisha jijini Dar es Salaam. Karibu tufahamu masuala ya uwekezaji, na hii leo tunakuletea fursa ya uwekezaji kwenye swala zima la masoko ya mitaji, na hapa tunazungumzia uwekezaji kwenye hati fungani. Na habari ya mjini iliyopo mtazamaji tangu tarehe 4 Novemba ni hati fungani ya Bondi Yangu. Unaambiwa uwekezaji wenye tija, na hati fungani hii ni ya benki yako ya kizalendo, tunazungumzia Azania Bank. Uzinduzi wa hati fungani hii ulifanyika mkoani Dodoma, na aliyefanya uzinduzi huo alikuwa ni waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba, ambapo amesema huu ndio mwelekeo wa uwekezaji kwa sasa.
Na kushuhudia jinsi Benki ya Azania ambavyo mmekuwa mkifanya vizuri kila siku katika kutoa huduma za kibenki sehemu mbalimbali na kupitia njia mbalimbali. Na sasa mmeonyesha nia yenu nzuri ya kuongeza chachu ya maendeleo kwa taifa kwa kuiunga mkono serikali kwa kutoa mchango wenu katika kufanikisha mipango mbalimbali ya kimkakati na hasa ushirikishwaji wa kifedha kwa vikundi vya kina mama na vijana kupitia fedha zinazopatikana kwa mauzo ya hati fungani. Hili ni jambo kubwa na ni jambo muhimu na ni mwendelezo wa mambo mazuri ambayo benki hii imekuwa mkifanya. Hongereni sana. Kwa miaka mingi Benki ya Azania imekuwa mstari wa mbele katika kutoa huduma mbalimbali za kibenki kwa vikundi mbalimbali na mradi huu ni katika kuimarisha utoaji wa huduma zenu kwa makundi yaliyo nje ya wigo wa kibenki. Naamini makusanyo ya hati fungani hii yataleta chachu kubwa katika kuwezesha wale ambao wanakwama kupata huduma rasmi za kibenki kuwezeshwa kiuchumi. Na kama serikali tutaendelea kuongeza madirisha yanayotoa fedha, mikopo nafuu kwa ajili ya kuwezesha biashara za ngazi zote kama ambavyo mmeona katika hati fungani hii.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba akizungumzia umuhimu wa kuwekeza kwenye masuala mazima ya hati fungani, na akizungumzia pia hii bidhaa ya Azania ya hati fungani ya Bondi Yangu. Mtazamaji, kama ulikuwa hujui, grafu ya Azania Benki imekuwa ikipanda kila mwaka. Tunazungumzia benki ambayo ipo kwenye tano bora ya benki unaozifahamu hapa nchini Tanzania, na ni benki ambayo pia mtazamaji wa Wekeza Tanzania, mkurugenzi mtendaji wake ni mwanamama Dr. Esther Mang'enya, ambaye yeye akiwa anaongoza gurudumu la benki hii anasema kwa nini wameamua kwenda pia kwenye swala zima la uwekezaji wa hati fungani kwa lengo la kuwainua Watanzania kiuchumi.
Hati fungani hii inatokana na mpango mkakati ambao tunao kama benki wa miaka 5 ambao ulianza mwaka jana 2023 ambao unaenda mpaka 2027. Ni matarajio yetu fedha zitakazopatikana kutokana na mauzo ya hati fungani hii zitatumika katika sekta mbalimbali za uchumi, ikiwa ni jitihada za kushirikiana na serikali katika kutekeleza ajenda za maendeleo ya nchi yetu. 2023 ulikuwa ni mwaka wa kwanza wa utekelezaji wa mpango mkakati wa benki yetu, na benki ilifanikiwa kupata matokeo mazuri na tulikuza mizania kufika trilioni 2.3 na kutengeneza faida ya bilioni 29 na kutangaza gawio la bilioni 8 kwa wanahisa. Benki yetu ina matawi makubwa 25, matawi madogo 11, maduka ya kubadilisha fedha 7, ATM 36 na mawakala zaidi ya 5,000. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, hati fungani hii itatolewa kwa awamu mbalimbali. Itakuwa ni hati fungani ya kipekee sokoni Yenye muda wa miaka 4 na riba ya asilimia 12.5. Itakuwa inalipwa kila baada ya miezi 3 au quarterly. Huu ni upekee wa hati fungani hii inayoitwa Bondi Yangu. Fedha itakayopatikana inategemewa kunufaisha Watanzania wengi kutoka makundi mbalimbali yakiwemo makundi ya wanawake na vijana. Kwa haya machache, naomba nichukue fursa hii kualika wawekezaji kushiriki katika kuwekeza kwenye uwekezaji wenye tija wa hati fungani ya Benki ya Azania au Bondi Yangu.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ndio Dr. Esther Mang'enya ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa benki yako ya kizalendo. Tunazungumzia Azania Benki ambapo ipo kwa ajili pia kuwezesha wewe Mtanzania popote ulipo na kwa bidhaa mbalimbali uweze kuwekeza. Leo mtazamaji, kwenye Wekeza Tanzania nataka tupate kwa undani elimu ya uwekezaji kwenye swala zima la hati fungani, hasa tukiangazia hati fungani hii ya Bondi Yangu, uwekezaji wenye tija kutoka Azania Benki. Na hapa nilipo ni miongoni mwa matawi mengi nchi nzima ya benki yako ya kizalendo Azania Benki, na leo nipo kwenye tawi la Kishua, ndio sasa tuko Ushuani na hapa ni Oysterbay. Na kama ulikuwa hujui, tawi hili mtazamaji linafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili na kuanzia asubuhi na linafungwa saa 2 usiku. Lakini pia Azania Benki wana matawi mengine ambayo yanafanya kazi saa 24. Wana tawi pale bandarini TPA lenyewe linafanya kazi kwa saa 24. Kama ulikuwa hujui ndio ninakufahamisha. Karibu tuingie ndani na tuweze kuzungumza na watendaji na tupate elimu kwa ajili ya masuala mazima ya uwekezaji kwenye hati fungani. Asante sana. Hali gani?
Nzima, habari ya kazi?
Uko poa kabisa.
Niko vizuri.
Nimekuja kwenye tawi lenu la Kishua.
Ndio, karibu sana.
Asante sana. Tuje leo tupate elimu nzuri kuhusu bidhaa mpya, na ni kwa mara ya kwanza Azania Benki mnauza hati fungani
Ya, kwa mara ya kwanza.
na mara ya kwanza juu ya Bondi Yangu.
Ndio.
Na ni kwa kivipi sasa Azania Benki ikiwa kama benki yako ya kizalendo ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchumi wa Tanzania unakaa sawa kwa kuleta bidhaa mbalimbali ambazo uwekezaji wake utawafikia hata Watanzania wale wa kawaida kabisa. Na leo tunataka tupate hili somo la kuwekeza kwenye masuala mazima ya hati fungani. Mkurugenzi, tunafurahi sana kuwa nawe.
Asante ndugu mtangazaji.
Hivi unajua tunao mkurugenzi wa hazina. Unajua hazina, ukisema hazina maana yake tuna Wizara ya Fedha. Kwenye benki hii mkurugenzi wa hazina anakuweje?
Kwenye benki mkurugenzi wa hazina manake ni mtu ambaye anakuwa anaangalia hasa namna ambavyo mizania ya hesabu inatakiwa iwe na kuangalia jinsi ambavyo benki inatumia ukwasi wake kwa namna gani kwenye uwekezaji. Lakini pia kuangalia bei za pesa zinaendaje, lakini pia anashughulika pia na idara yake inashughulika na masuala ya ubadilishaji wa fedha za kigeni na mawasiliano na benki za nje pia, hasa hizo ndo kazi za msingi.
Naona tumehamia kwenye swala zima la kuwekeza kwenye hati fungani. Tunaambiwa Bondi Yangu, uwekezaji wenye tija ndio habari ya mjini.
Ndio.
Kwa nini tumehamia huku sasa Azania?
Azania Bank tumehamia kwenye Bondi Yangu, tumeangalia kwanza kwenye ule mjumuisho wa matumizi ya fedha Tanzania, ambapo tumeona kuna makundi ambayo bado hayajapata nafasi ya kuwekeza na hasa kwenye bondi. So hivyo na hasa makundi hayo pamoja na wafanyabiashara wakubwa, lakini pia tumetazama kundi la wafanyabiashara la wananchi wa kawaida pamoja na wafanyabiashara wadogo, ambapo Bondi Yangu inatoa fursa tena kwa ujumla kwa makundi hayo. Lakini pia fedha ambazo tutakusanya kutoka kwenye Bondi Yangu pia tumepanga kuzitumia kwa makundi ambayo hayajapata fursa kubwa ya kupata msukumo au nguvu kifedha kama vile vijana, akina mama, lakini pia na wakulima wadogo wadogo na viwanda vidogo vidogo. Ya hizo zitakuwa ni nafasi ambazo hizi zitatumika, pesa zitatumika kwenye Bondi Yangu. Lakini kwenye upande wa uwekezaji tumeweka kiwango kidogo cha chini cha kuanzia 500,000, kwa maana kwamba hii ni jumuishi kuanzia mtu wa chini mpaka yule mtu mkubwa. Na ukiangalia Bondi Yangu ni hati fungani ambayo ni ya muda wa kati.
Kwa hivyo ni uwekezaji ambao kila mtu anaweza kushiriki. Hivyo ndivyo ilivyo kifupi.
Ni hati fungani ya muda wa kati kwa maana ya miaka 4. Kwa nini mkaamua mfanye ya muda wa kati kwa maana hiyo miaka 4?
Katika kuangalia kwenye hati fungani zilizopo sokoni tuliona kuna muda wa miaka 3, 5, 7 na kuendelea, lakini hakuna fungani ya hati ya miaka 4. Tukaona tukiweka kwa muda wa kati inampa fursa kwamba baada ya hati fungani hii kuwa imeiva, mwekezaji anaweza kupata fursa kubadilisha tena mawazo kuwekeza kwenye kitu kingine. Yeah. Cha kwanza, tofauti yake ya kwanza ni muda wa kulipa gawio. Hati fungani nyingi wanalipa kwa gawio miezi 6, lakini sisi tumeweka muda wa miezi 3. Hii impe fursa kwamba yule mwekezaji kwanza hawezi kupata lile gawio ndani ya muda mfupi, aidha aamue kuwekeza tena au kuweza kufanya matumizi mengine katika kipindi hicho cha muda mfupi, asikae muda mrefu akisubiri kupata gawio au asubiri kupata fedha nyingine, lakini inampa hiyo fursa kwamba anao nafasi ya kupata fedha ndani ya muda mfupi mfupi. Ndio.
Na kwa upande wa asilimia 12.5 mlioweka, hamjaona kwamba ni ndogo sana, yani sokoni ipo mpaka asilimia 15, kwani hiyo 12.5?
Au ukilinganisha na hati fungani zingine, au unakuta hati fungani nyingine ziko za miaka 20, lakini sisi tumeweka riba ya hati fungani yetu ni ya juu kwa asilimia 12.5. Nakumbuka kiwango tunachoanzia ni 500,000. Na kama mtu akiweka kiwango hata milioni 5 au 10, akienda tu kwenye soko la kawaida hawezi kupata riba hiyo. Unaona? Kwa hivyo riba yetu ni nono.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, kama ambavyo nimekuahidi, tunapewa jeuri ya wewe kukuletea elimu yote hii na benki yako ya kizalendo Azania Bank. Mnatafuta bilioni 100.
Ya, tunatafuta bilioni 100, hiyo ni idhinisho tulilopata kwa ujumla. Na hii bilioni 100 tutakuwa tunaingia sokoni kwa awamu. Lakini kwa awamu hii ya kwanza tunatafuta jumla ya bilioni 45, ambapo bilioni 30 hili ni kusanyo la kawaida, lakini na ziada ya bilioni 15 ambayo kwa kimombo inaitwa green shoe. Kwa ujumla ni bilioni 45 kwa kipindi hiki. Ya, hicho ndicho kiasi ambacho tumeanza nacho kutafuta kwa kipindi hiki.
Mkurugenzi, wewe ndio mtaalamu wa haya mambo. Hebu zungumza na Mtanzania. Kuna Mtanzania ana hela yake lakini hajui pa kuwekeza ni wapi. Unawaambia vipi kuhusu uwekezaji kwenye hati fungani?
Ni jambo ambalo linakuwa sasa hivi, lakini bado hatujafikia vile viwango ambavyo tunategemea kama nchi tufanye. Lakini ni eneo ambalo mtu anapata fedha yake ikiwa salama na pasipo jasho, kwa maana kwamba kila baada ya miezi 3 kama tulivyosema, hati fungani ya bondi yangu ya Azania atakuwa akipata riba yake, yeye akiendelea na shughuli nyingine za uwekezaji. Kwa wakati huo inakuwa ni sehemu ya kupata faida, lakini pia ni sehemu ameweka akiba. Na pia kwenye hati fungani hii faida nyingine, ana uwezo wa kutoka wakati wowote, sio kwamba miaka 4 atakuwa amefungiwa. Anaweza kuitumia hati fungani kwa ajili ya kukopa kama dhamana, huku ikiendelea kupata riba, huku akiendelea na mkopo wake ambao anaweza kuwa na usevisi kwa kuhudumia kwa namna nyingine. Lakini pamoja na hayo ni kwamba wakati anaendelea kupata faida kwenye hati fungani, anaweza pia kuiuza pale ambapo atakuwa anafikiria kwamba anataka kufanya kitu kingine. Lakini ukiangalia ule mtiririko wa fedha au riba atakayokuwa akipata, itamwezesha yeye kuwa huru kutoka kwenye namna ya kuingiza fedha pasina kusubiri au kuanza kuhangaika na vitu vingine. Wito wangu kwa Watanzania waje kuwekeza kwenye hati fungani ya Azania Bank.
Kwa uzoefu wako inaonekana kama hati fungani ndio kimbilio la wastaafu, wanashauriwa sana kuwekeza kwenye hati fungani. Hii ikoje? Ina ukweli kiasi gani?
Ya, ni kweli, kwa maana kwamba kwenye hati fungani kwanza ile hasara, yeye hana hasara yoyote zaidi ya kipato anachokipata. La, hakuna gharama nyingine yoyote anayoingia baada ya kuwa amewekeza fedha zake. Na hati fungani haina kodi kwa sababu ni ya muda mrefu. Lakini pia pamoja na hayo ni eneo ambalo anaweka pesa yake bila pressure yoyote. Pesa inakuwa salama kama akiba, huku ikiendelea kuingiza fedha. Kwa wastaafu ambao wameweka hela zao kwenye vibubu hazizalishi, na washauri walete Azania Bank kwenye hati fungani yetu ya Bondi Yangu ili waendelee kuweka akiba huku akiendelea kunufaika na kipato kama uwekezaji.
Sawa sawa, mtazamaji, unaambiwa njoo uwekeze kwenye hati fungani ya Bondi Yangu, uwekezaji wenye tija na Azania Bank, ambao twende mapumziko kidogo tupate maneno ya masuala ya Bondi Yangu, na baada ya hapo tutarejea. Leo nimedhamiria kukupa elimu ya uwekezaji kwenye swala zima la hati fungani, na tunakuja na mwalimu mwenyewe sasa kutoka Azania akupe elimu, ukiwa na kiasi gani utawekeza, utapata faida gani na mambo mengine kama hayo. Hii ni Wekeza Tanzania.
Karibu Azania Bank na uwekeze kwa tija na faida kubwa. Bondi Yangu. Kwa uwekezaji kuanzia 500,000 utapata riba ya asilimia 12.5 kwa mwaka. Riba italipwa kila miezi mitatu. Ofa hii babu kubwa ni kuanzia tarehe 4 Novemba mpaka tarehe 6 Disemba mwaka 2024. Na ukomo wa kuwekeza ni miaka 4. Kwa maelezo zaidi piga simu bure 0800 110 210 au tembelea tovuti yetu www.azaniabank.co.tz au kwenye ofisi za mawakala wa soko la hisa na mitaji. Karibu uwekeze katika hati fungani ya Bondi Yangu. Bondi Yangu, uwekezaji wenye tija. Waraka wa matarajio wa toleo hili la hati fungani umeidhinishwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, CMSA.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, hayo ndio maneno ya Azania Bank kuambia uwekezaji wenye tija, na uwekezaji wenye tija yenyewe ni hati fungani ya Bondi Yangu. Kama ambavyo nilikuahidi hapo awali mtazamaji, kwamba hii leo nataka pia nikupe elimu ya uwekezaji kwenye masuala mazima ya hati fungani, na nikakwambia kutoka Azania Bank pia kuna walimu wa kutupa elimu hiyo ya masuala ya fedha kwa uzuri na masuala ya uwekezaji kwenye hati fungani. Na hivi sasa ninaye mkurugenzi wa udhibiti wa vihatarishi na kufata sheria kutoka Azania Bank, Rukwaro Senkoro. Na uzuri mwingine pia, Senkoro ndio aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya hati fungani ya Bondi Yangu. Uhali gani bosi?
Namshukuru Mungu, nipo salama kabisa.
Uko salama eh? Wekeza Tanzania bwana, tunataka leo Watanzania wapate elimu ya kuwekeza kwenye hati fungani. Twende kwenye kesi study kabisa. Tunaposema Bondi Yangu kuwekeza kwenye hati fungani hii, uwekezaji huo pengine mtu akiwa na shilingi ngapi atapata faida kwa kiasi gani na mambo mengine kama.
Kwa mwekezaji ambaye atawekeza, labda tuchukue mathalan, amewekeza
Tuchukulie mfano ana milioni 40.
ya
Twende na milioni 40.
ndio
Akija kuwekeza kwenye Bondi Yangu ya Azania Bank, tunaposema asilimia 12.5 kwa mwaka, na atakuwa anapewa kila baada ya miezi mitatu, kimahesabu sasa tunazungumza nini
faida atakayoipata kwanza kwa kipindi cha miaka 4 yote ni 50% ya ule uwekezaji wake, maana yake ni milioni 20 katika miaka 4.
katika miaka hiyo minne?
Kwa hiyo ukiweka katika kila mwaka, huyu mtu atapata faida ya milioni 5. Na hizi milioni 5 atakuwa anapewa mara 4 kwa mwaka, kwa maana kila miezi mitatu atapata milioni 1,250,000, na miezi 6 atapewa tena milioni 1,250,000. Ikifika miezi 9 milioni 1,250,000, na miezi 12 atapata milioni 1,250,000. Kwa hiyo jumla inakuwa milioni 5. Kwa hiyo tuliweka riba ya asilimia 12.5 na ukomavu wa hati fungani hii uwe miaka 4 ili kumwezesha mwekezaji apate 50% ya kile alichowekeza kwa kipindi hicho.
Kwa hapo hapo kwenye elimu bado yule mwalimu yule mfugaji atajiuliza, hivi ile milioni 40 yangu inabakia vile vile au inakuweje?
Milioni 40 ambayo unawekeza tunaweza tukasema kwa jina lingine ni msingi. Sasa msingi huwa unakuja kulipwa pale ambapo hati fungani hii itakomaa. Na kama tulivyosema toka awali, hati fungani hii ni ya miaka 4. Kwa hiyo itakapokomaa baada ya miaka 4 utapata pesa yako ya msingi na utapata riba ya mwisho, kwa maana ya ile kota ya mwisho ya mwaka wa 4. Yeah.
Kwa hiyo licha ya ile ambayo anapata kila mwaka, lakini ile siku wakati baada ya miaka 4 atapata
Atapata ile msingi aliyoweka.
pamoja na faida yake kidogo.
Ndiyo.
Kuna mwingine atasubiri labda mpaka iorodheshwe kwenye soko la hisa la Dar es Salaam ndo aanze kutaka kununua hati fungani hii. Kwa nini tunaweka nguvu kubwa sana hapa mwanzoni? Faida yake ni nini kununua hati fungani hapa mwanzoni kabla haijaenda kwenye mauzo ya soko la hisa la Dar es Salaam?
Kwa sasa hivi tupo katika uuzaji wa awali ambapo tumezindua rasmi tarehe 4 Novemba kule Dodoma, na tutaendelea na mauzo mpaka tarehe 6 Disemba. Sasa baada ya tarehe 6 Disemba ule utakuwa ukomo wa mauzo wa hati fungani ya bondi yangu, na baada ya hapo tutaenda kupeleka na kuziorodhesha kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Sasa changamoto kwa mwekezaji ambaye atataka kununua baada ya kufunga ni kwamba ni lazima apate mtu ambaye atakuwa yupo tayari kuuza hati fungani zake. Kwa hiyo sasa hiyo huwezi ukawa na uhakika, kwa sababu kwa namna ambavyo masharti ya hati fungani hii yalivyo ya kuvutia, unaweza ukasubiri na ukakuta hakuna mwekezaji ambaye yupo tayari kuweza kuuza. Kwa hiyo tunawahimiza Watanzania wa rika zote, mtu yoyote kuanzia miaka 18 na kuendelea kuweza kuwekeza katika hati fungani hii ambayo ina masharti yaliyo bora sana.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, hatua kwa hatua, leo tunashiba uwekezaji kwenye hati fungani. Senkoro, taratibu zikoje na yeye aje anunue bondi yangu?
Taratibu za kuwekeza kwenye bondi yangu ni nyepesi sana. Mwekezaji anatakiwa awe na vitu vifuatavyo. Cha kwanza kabisa, mwekezaji anatakiwa awe na akaunti ya benki, ambayo hii akaunti ndio itakayokuwa inapokea zile riba kila baada ya miezi mitatu, na ndio ambayo malipo ya yule msingi mwisho itakapokomaa hati fungani yatatumwa kwenye akaunti hiyo. Kwa hiyo cha kwanza ni akaunti ya benki. Cha pili anachotakiwa kuwa nacho, mwekezaji anatakiwa ajaze fomu maalum ya manunuzi ya hati fungani. Sasa fomu hizi zinapatikana kwa sasa, zinapatikana kwenye matawi yote ya Azania nchi nzima, na pia zinapatikana kwa mawakala wa soko la hisa au tunaita brokers, madalali wote.
Madalali.
Kwa hiyo akienda kwa ofisi yoyote ya udalali ataweza kupata fomu na kuijaza kwa ajili ya uwekezaji wake. Na jambo la tatu, anatakiwa awe na akaunti maalum ya uwekezaji kwenye soko la hisa. Hii ni tofauti na ile akaunti ya benki. Sasa hii akaunti inaitwa CSD. Na akaunti hizi huwa zinafunguliwa na madalali. Kwa hiyo kama tayari ana akaunti, kwenye ile fomu atatakiwa ajaze ile akaunti yake. Kama hana akaunti, hilo pia sio tatizo, kwa sababu Azania tulichoamua ni kwamba tutachukua fomu za wote ambao watakuwa wametuma maombi ya kuwekeza, na sisi ndio tutakaozipeleka kwa madalali kwa ajili ya kumfungulia mtu akaunti ya CSD. Na ufunguaji wa akaunti hiyo ni bure, hauna gharama yoyote. Na kingine atakachopaswa kuwa nacho ni lazima awe na picha za passport, lakini awe na nakala ya kivuli ya kitambulisho. Kitambulisho kinaweza kikawa kitambulisho cha taifa, kinaweza kikawa kitambulisho cha kupiga kura, inaweza ikawa leseni ya udereva, inaweza ikawa passport. Hivyo vyote vinakubalika, ingawa tungependekeza zaidi watu watumie vitambulisho vya taifa vya uraia. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya msingi anavyotakiwa kuwa navyo. Akishakuwa amekamilisha hivyo, anatakiwa sasa aweke fedha zile ambazo amedhamiria kuwekeza kwenye akaunti maalum ambayo atapewa, ambayo ipo ndani ya Azania Bank, na fedha zitakazoingia kule ndio zitaonyesha kwamba huyu sasa ni mwekezaji wa hati fungani ya bondi yangu.
Senkoro, wewe mbobezi kwenye mambo haya ya hati fungani.
Kuna ile notion kwamba kuwekeza kwenye hati fungani ni kwa watu wenye hela nyingi nyingi tu, mamilioni. Kwa mfano hata mfano niliotoa, nimetoa mfano wa mstaafu wa milioni 40. Na hii ilikuwa ni kweli kabisa kwamba ana milioni 40 lakini hajui awekeze wapi.
Ndio.
Hii ikoje? Ni notion ya kweli au basi tu uhisi?
Ndio maana Benki ya Azania tumeamua kutoa hati fungani hii kwa sababu tunaamini uwekezaji ni kwa kila mtu. Na washauri na wahimiza Watanzania wote, sio kwamba lazima uwe na fedha nyingi. Hiyo hiyo 500,000 ukiamua kuwekeza, mwenye milioni, milioni 40, mwenye milioni 500, bilioni na kadhalika, njoo wekeza kwenye bondi yangu.
Wewe ndio mtu pia wa kuangazia vihatarishi, maana wewe ni wa kuzuia. Hali ikoje kwenye swala zima la uwekezaji kwenye hati fungani sasa hivi nchini kwa ujumla?
Kwa ujumla, hali ya uwekezaji wa hati fungani ni eneo jipya ambalo ni eneo la muda mrefu, lakini ni eneo jipya ambalo watu wengi sasa wameanza kulifahamu. Na kama tunafahamu, kunakuwa na hati fungani za serikali, lakini pia kuna hati fungani za mashirika ya kibiashara mbalimbali kama ambavyo Azania wanatoa. Tumeona mwamko mkubwa kutoka kwa watu katika uelewa wa uwekezaji kwenye hati fungani. Ni jambo zuri. Hati fungani zote zilizotolewa zimeenda vizuri. Kwa hiyo Mtanzania yeyote hana sababu ya kuwa na wasiwasi kwenye uwekezaji wa hati fungani.
Huko mtaani tunaambiwa kwamba sasa hivi mstaafu ili asife mapema kwa pressure, eneo pekee la kuwekeza ni kwa hati fungani. Wewe ukiwa kama mtaalamu, ni kweli?
Kuna ukweli katika mtazamo huo, na ukweli wenyewe unakuja kwa sababu ukiwekeza kwenye hati fungani hauwi na wasiwasi wala shaka yoyote, kwa sababu utaendelea kupata riba zako kila muda maalum uliowekwa, kama ambavyo kwa Azania tunasema kila miezi mitatu, lakini na mwisho baada ya hiyo hati fungani utapata ule msingi wako. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kufanya kitu kingine au kuwekeza kwenye hati fungani tena, utakuwa na hiyo fursa. Wakati ukiamua kuwekeza kwenye biashara ambayo huna uzoefu nayo, ni kuna hatari sana ya kupoteza.
Nashukuru sana kwa elimu nzuri.
Asante.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Rukwaro Senkoro, na leo tulikuwa tunazungumzia swala zima la bondi yangu. Na mtazamaji, kama upo tayari hapo ulipo kwa ajili ya kuwekeza, nenda kwenye tawi lolote la Azania ambalo wewe unalifahamu. Lakini sio kwenye tawi tu, Azania pia ina mawakala nchi nzima. Mimi ni Vumilia Mwasha kuletea Wekeza Tanzania nikiwa naongozwa vilivyo na mwongozaji wakati wote wa Wekeza Tanzania, tunamzungumzia Neligwa Muggitu. Tupo kuendelea kukupa fursa za uwekezaji, tupo tutaendelea kupeleka site uweze kuona shughuli mbalimbali pia za uwekezaji zinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.
Karibu Azania Bank na uwekeze kwa tija na faida kubwa. Bondi yangu kwa uwekezaji kuanzia 500,000 utapata riba ya asilimia 12.5 kwa mwaka. Riba italipwa kila miezi mitatu. Ofa hii babu kubwa ni kuanzia tarehe 4 Novemba mpaka tarehe 6 Disemba mwaka 2024. Na ukomo wa kuwekeza ni miaka 4. Kwa maelezo zaidi piga simu bure 0800 110 210 au tembelea tovuti yetu www.azaniabank.co.tz au kwenye ofisi za mawakala wa soko la hisa na mitaji. Karibu uwekeze katika hati fungani ya Bondi Yangu. Bondi Yangu, uwekezaji wenye tija. Waraka wa matarajio wa toleo hili la hati fungani umeidhinishwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA.